Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.
Za chini chini zinaweza kuwa klabu ya Mouloudia Oujda ya nchini Morocco imetuma ofa kwa klabu ya Yanga kuitaka saini ya kiungo Mukoko Tonombe. Watu wa Morocco wamechachamaa sasa safari hii.
Kwanza yeah, inawezekana wachezaji pia wakahusishwa wasajiliwe kwa sababu na usajili huwa unahusisha tunasema nini? Tetesi, kuna uvumi, lakini kitu bora zaidi kwa kwetu kukiona ni kwamba wachezaji wamekuwa wanahusishwa kwenda kwenye nchi mbalimbali. Tumeona umezungumzia hapo mtandao wa kutoka Kongo, umezungumzia Morocco, wachezaji kutoka na kuja Tanzania. Hiyo kwanza yote inatuongezea thamani ya ligi, ni kitu ambacho tunakipambania pia, licha ya kuwa huenda changamoto ikawa labda si wachezaji wazawa ambao wamekuwa wakihusishwa labda katika dili hizo, lakini kikubwa zaidi ni kwamba wachezaji wanaohusishwa kwenda huko hawatokei kwenye ligi zingine, bali wanatokea kwenye ligi ya Tanzania. Kwa hiyo si wa Tanzania, lakini ni wachezaji wanaocheza ligi ya Tanzania. Kwa hiyo moja kwa moja bado wanabaki kuwa ni sehemu ya kuonyesha kwamba katika ligi ya Tanzania kuna mpira unachezwa, kuna watu wenye quality nzuri na wachezaji ambao wana nafasi ya kwenda kudumu kwenye vilabu vikubwa. Ukiangalia kama Luis Miquissone alivyohusishwa na Al Ahly, imezungumzwa sana, na Al Ahly ni klabu kubwa. Kwa hiyo ikitokea kweli Miquissone anasajiliwa moja kwa moja, licha ya kuwa hizi tetesi zinaonyesha kwa asilimia kubwa deal linaweza likaenda kuwa done, lakini hiyo inaongeza thamani pia ya ligi yetu. Na hiyo ya kina Tuisila Kisinda ambayo inaonekana pia mzani kama umelalia upande wa Morocco, bado hii ya Mukoko Tonombe, bado kuna taarifa pia zingine za baadhi ya wachezaji ambao wanahusishwa kutoka kwenda katika ligi mbalimbali huko, ligi kubwa za katika mataifa makubwa ambayo yana maendeleo makubwa ya mpira wa ngazi wa vilabu kuliko Tanzania. Ni kitu ambacho kinatupa taswira nzuri ya wapi ambapo tunaelekea, na naamini katika misimu miwili ijayo kuna namna ambapo Tanzania tutakuwa tunazungumzwa katika soka katika hizi ngazi za vilabu.
Mukoko Tonombe ambaye anahusishwa kuondoka, kama atakuwa ni mchezaji ambaye ni kweli wamepania sasa kuweza kumchukua, itakuwa ni rahisi kwa namna ambavyo tunaona ni mtu ambaye anacheza eneo gumu na ni mtu ambaye ameonekana kuweza kuiwin ile nafasi na ameonekana kuweza kushika vizuri nafasi ndani ya kikosi cha Yanga, na zaidi kikosi cha Yanga ambacho kinategemea kufanya makubwa katika msimu unaokuja. Itakuwa rahisi Yanga kuweza kumwachia kweli?
Sidhani kwa Yanga kama ya Mukoko Tonombe. Ukiangalia kwa Tuisila Kisinda fine, ni anacheza katika eneo la ushambuliaji, lakini kupata aina ya wachezaji ambao wanacheza kama yeye ni kitu ambacho kwenye soko ukitafuta unawaona, lakini wachezaji ambao wanacheza katika maeneo ya asili, yale maeneo ya kukaba, maeneo ya kupoka mipira kwa kiasi kikubwa, nguvu nini, kupata mchezaji ambaye anaweza kulitumikia lile eneo ambaye ametimia sawa sawa, ukimpoteza kumpata mwingine ambaye anaweza kufikia ile daraja ni kazi. Na kikubwa zaidi ni kwamba katika lile eneo ukienda kupata mchezaji ambaye hafikii daraja la yule mtu, maana yake utakuwa hauna ubora mzuri wa kuzuia, kwa sababu na utakuwa unaruhusu kufikiwa zaidi golini, na mwisho wa siku utakuwa unakaa kwenye madhara ya kupoteza mchezo. Kupata mchezaji ambaye anacheza katika eneo la ushambuliaji unaweza ukakosa kabisa ambaye yule ana ubora mkubwa, lakini ukiwa una ambao anacheza vizuri katika idara ya uzuiaji, nafasi za kufunga zitapatikana, zinaweza zikapatikana 4, watu wakafunga moja, lakini watu wakija kwako mara 4 wakifunga zote, maana yake unakuwa upo kwenye hali mbaya zaidi kimchezo. Kwa hiyo kwa Mukoko Tonombe haitakuwa rahisi pia kwa Young Africans kukubaliana na ofa itakayokuja, labda hiyo ofa iwe kubwa zaidi na ambayo wakiingia sokoni wakaenda kupata mtu, kwa sababu ukiangalia wamemleta Khalid Aucho ili kuja kuongeza nguvu ambayo kina Mukoko walikuwa wako nayo. Sasa ukisema unamtoa Mukoko, maana yake usajili wa Khalid Aucho unakuwa hauna faida kwenye timu, yani kwamba si usajili mpya, ni usajili wa tunasema wa kureplace, wa kuziba nafasi, na si usajili wa kuboresha. Yanga amemsajili Khalid Aucho kuja kuboresha eneo la kiungo wa ulinzi, lakini sasa unapotaka kama Mukoko Tonombe auzwe, maana yake Khalid Aucho amekuja kuziba nafasi ambayo itakuwa imeachwa na Mukoko, kitu ambacho huoni kama kinaenda kutokea. Naamini Mukoko atabaki kuwa sehemu ya kikosi cha Young Africans. Khalid Aucho na Zawadi Mauya, hizi ndio silaha tatu ambazo kocha Mohamed Nabi namuona kabisa anaenda kuzitumia kwa msimu unaofuata katika eneo lake la ulinzi wa kiungo.
Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.